Mtazamaji, karibu niendelee kukupasha taarifa hizi za upeo wa TV47. Sikukuu ya Krismasi ikiadhimishwa kote nchini imekuwa ya hali tofauti kwa wananchi. Wengi wamefurahia sikukuu hii pamoja na familia zao, wengine wameendelea na shughuli za kibiashara, huku changamoto za kiuchumi zikizuia baadhi ya watu kusafiri au kusherekea kwa kiwango walichotaka. Hata hivyo, ujumbe wa mshikamano na undugu umeendelea kuhimizwa katika msimu huu wa likizo na sikukuu. Susan Locho ana taarifa hii.
Ni siku ya Krismasi na anga katika uwanja wa Uhuru Park jijini Nairobi limejaa furaha na shamra shamra. Watoto wanaonekana wakicheza bila hofu, tabasamu ikiwa nyusoni mwao, huku familia zikikaa pamoja chini ya vivuli vya miti na kusherehekea kwa utulivu.
Christmas tumefurahi sana, tumeshukuru.
Kwanza nimebambika tu sana. Hey, naona Christmas iko fiti.
Licha ya wakazi kufurika kwa wingi katika uwanja wa Uhuru Park, lalama za ugumu wa maisha zinaibuka.
Maisha imekuwa juu sana, lakini sasa umenunulia mtoto nguo ya Christmas, mtoto anakuuliza, "Mum, kama umenunulia nguo kwa nini unipeleki out?"
Wapo waliokuwa na matumaini ya kusafiri, lakini changamoto za kifedha na hali ngumu ya maisha zilizima ndoto zao za safari.
Ukienda ushago lazima ukuwe na pesa. Shosho kule ana expect umnunulie kitenge vile.
Transport ilikuwa juu, unapata 3000 kwenda ushago.
Biashara zimefunguliwa huku wachuuzi wakionekana kila kona wakisaka riziki. Hata hivyo, wafanyabiashara wanadai kuwa licha ya idadi kubwa ya watu, kiwango cha wateja kimepungua.
Watu wanasema hawana pesa, wanasema wacha watoto waende huko ndani wacheze, alafu maybe ndo watakuja kwetu. And mostly wakienda huko ndani watoto wa merry go round, wapande farasi, wafanye hizo vitu zingine, watarudi bila anything.
Kazi nayo iko chini sana hasa photographer.
Katika jiji la Mombasa, maelfu ya watu walikusanyika kwenye fukwe za pwani ya Kenya kusherehekea Krismasi na wapendwa wao, wakifurahia vyakula na vinywaji vya pwani.
Biashara leo iko sawa, kutakuwa kumenoga kwa sababu lazima watu wakule.
Wengi walitumia fursa hiyo kuwaburudisha watoto kwa michezo mbalimbali, kuogelea na kufurahia mchanga wa bahari. Hata hivyo, baadhi ya wahudumu na wafanyabiashara wana maoni mseto kuhusu sherehe hizi.
Za watu imeongezeka zaidi sana mwaka huu kuliko mwaka mwingine.
Wengine wanafurahia biashara huku wengine wakilalamikia tofauti ya mwaka huu, wakisema idadi ya watu haifanani na idadi ya wanunuzi.
Hali tunaona watu wamejaa, lakini biashara iko chini. Wanasema pesa hakuna.
So bargaining ya wageni imekuwa too high. Wageni wana bargain mpaka vitu vingine visipobageniwa.
Sherehe na shamra shamra za Krismasi zimetanda jijini, wengi wakisherehekea msimu huu wa mapumziko. Ila kwa baadhi ya wakazi, changamoto za kiuchumi zimepunguza uwezo wao wa kushiriki kikamilifu. Susan Locho, Runinga ya TV47.